Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari kumjua mtu huyu? Ningependa kuchukua nafasi hii kumtambulisha mpenzi wangu, lahazizi wa moyo wangu, my sweet darling, my babe. Kwa majina anaitwa Enoch Paul Haule.
Kinakuomba kwanza Mr. Enoch apungie namna hiyo wageni waalikwa ukiwasalimia, wakati nisikie makofi mengi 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 kwake tafadhali.
Kwanza kabisa nimezunguka kote nikaona hata hiki ndo kitu pekee ambacho naweza nikakupatia kama kumbukumbu yangu na kumbukumbu ya maisha yetu. Ninakupa zawadi hii ikiwa ni ya kwanza kabisa kati ya zote, nikiwa na maana ya kwamba katika maisha yetu tumtangulize Mungu. Mungu ndio kila kitu. Katika Mathayo 6 mstari wa 33 inasema ya kwamba tumshike Mungu na vingine vyote tutazidishiwa. Kwa hiyo tumtangulize Mungu katika kila jambo na katika kila hatua, ndipo mengine yote tutazidishiwa. Watoto tutazidishiwa, nyumba, magari tutazidishiwa. Lakini cha kwanza ni Mungu. Iwe ni kwenye changamoto, furaha, katika kila hatua. Vingine vyote vitapita, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu kwenye maisha yetu. Nakupenda sana.
Can I get an amen? Aha, hajamaliza jamani. Hold on. Karibu sana.
Pia ningependa upokee zawadi hii ndogo kutoka kwangu ambayo inaashiria upendo wangu kwako. Wanasema mapenzi bila vitendo hamna chochote. Hivyo katika mapenzi pia kuna udambu udambu. Huu ndio udambu udambu wangu. Sitaufungua hapa, utaenda kufungua nyumbani. Asante kwa kunichagua.
Naomba nisikie makofi mengi tena tafadhali. Shemeji ruksa bwana, unaweza ukamhug baby ukimwambia asante sana kwa zawadi nzuri. Maana nice kaupiga mwingi kweli kweli. Sasa tumeshamtambua shemeji rasmi and it's time to party. Are you ready to party?